Usiri wa historia ya dawa hii ya ajabu unayoweza kuituma kama kiumbe wa kijini na kupotea hapo hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ndugu zangu, nikukaribisheni katika darasa letu na katika chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Leo nipo hapa kwa ajili ya kukuelezea na kukupa historia ya ajabu mno kidogo na kukuelezea dawa hii ya ajabu inayoitwa dawa ya Jinni Usamba. Dawa hii ya Jinni Usamba ni dawa ya ajabu, ni dawa ambayo unaweza kuituma kama kiumbe. Mimi kama mimi Jureej Mo, iliniwia vigumu sana kuamini kitu hiki. Namna gani utaweza kuituma dawa kama dawa kama ambavyo unaweza kumtuma kiumbe wa kijini? Ilikuwa siamini kitu cha namna hiyo, lakini wallahi siku zote unapokuwa huelewi kitu, basi Allah subhanahu wa ta'ala, unapotaka kuelewa kitu ambacho hukielewi, basi Allah huwa anakuelewesha na anakufanyia wepesi wa kuweza kuelewa. Ilikuwaje mpaka kuelewa na kujua kitu cha namna hiyo mpaka kunipelekea kuamini? Allahu akbar. Kwanza ndugu yangu, nataka utambue ya kuwa elimu ipo na siri na maajabu yapo. Usitosheke na kuamini kwa ule upeo ambao uliokuwa nao kwa wakati huo. Amini tu, yapo maajabu na siri na elimu ipo. Niliitwa na mmoja wa wazee milimani ya Usambaa, wilaya moja inayoitwa wilaya ya Bumbuli iliyoko mkoani Tanga nchini Tanzania, katika kijiji kimoja kinaitwa Pambei. Aliniita mzee huyo kuhusu mimi kusikia kitu fulani kutoka kwangu mimi, kitu ambacho niliwahi kumsaidia mmoja katika wajukuu zake ambaye yuko huku mjini. Katika harakati za hapa na pale, basi mjukuu huyu, yani mjukuu wa huyu babu au huyu mzee, alikuja baada ya kufika ofisini kwetu, tukafanya mambo kadha wa kadha. Biidhnillah taala, baada ya jambo kuwa vizuri, baada ya mawasiliano ya mzee kupata habari zangu, baada ya kijana huyu alhamdulillah kufanikisha majambo fulani, akawa ni mwenye kumjuza babu yake. Hasa kilichomvutia yule babu mpaka kunipelekea kufika kuniita nifike mpaka alipo ni baada ya kusikia kwa yale ambayo niliyoyafanya kutoka kwa yule kijana mjukuu wake na yale mambo ambayo alikuwa nayo, lakini na ule ujinsia wa huko nyumbani huko. Akaomba babu yule niweze kufanya mawasiliano. Akaniambia, mjukuu wangu, na kuomba njoo nikupe moja ya zawadi ambayo inayotoka kwangu. Insha Allah huenda ukaongezea kitu fulani katika ujuzi wako na elimu yako na ukaongezea kitu. Kama kawaida yangu mimi kama Jureji bado ni mfukunyuku na mtafutaji wa ilmu, na Mtume sallallahu alayhi wasallama kama alivyosema, utulubul ilma walau biswin, jama itafuteni ilmu walau katika miji ya China. Basi baada ya kuvutiwa ya kusikia hivyo, nikavutiwa sana, nikamwomba Allah aliweze kuniwafikisha niweze kufika mpaka alipo babu huyu, kwani huenda nikapata jambo ambalo sikuwahi kulipata na kulisikia katika masikio yangu. Darasa ya leo ni kuhusu dawa hii ya Jinni Usamba. Kama nilivyoweza kuwaelezea awali ya kuwa mimi nilikuwa siamini na sikuwahi kuamini kuwa zipo dawa ambazo za kiasili unaweza kuzituma kama mahadimu wa kijini. Ndipo akanipa ilmu babu huyu baada ya kumuuliza jambo hilo, lakini na zawadi ya hiyo aliyoweza kunipatia. Ndipo akanipa ilmu ambayo sikuwa ni mwenye kuitambua na kuijua kabla. Ndipo akanipa historia ya dawa hii, dawa ya ajabu kabisa. Wallahi babu huyu aliweza kunipa siku tatu baada ya kutoka kwake, baada ya kupata hiyo ilmu hususan katika dawa hizi, historia ya dawa hii ya ajabu na chimbuko lake. Ndipo akaanza kunipa historia ya babu, akasema,
Ilikuwa mnamo mwaka 86 85 hivi.
mzee wangu alinichukua siku moja tukaenda safari ya mbali mno, safari ambayo tulitembea siku mbili nzima. Baada ya siku mbili nzima tukafika katika pori ambalo ndani ya pori hilo kulikuwa na mapango ya ajabu mno. Tuliwasili mida ya saa 7 mchana. Alhamdulillah, baada ya kufika katika maeneo hayo tukafanya ibada ya saa 7 kwa sababu dhuhuri ilikuwa ishawadia tayari. Baada ya kumaliza swala ya dhuhuri tukaingia katika hilo pori, kwani tulikuwa tumechoka, tuko taabani kutokana na urefu wa safari. Tukapumzika kama mnamo wa dakika 15, kisha tukaanza kuingia sasa ndani ya pori lenyewe kwa ajili ya kuanza kulitafuta hilo pango ambalo alilokuwa akioteshwa mara kwa mara katika ndoto, bimaana aliloambiwa aweze kulifuata kwa ajili ya kwenda kutafuta hiko kitu ndani ya pango hilo ambalo lilopo ndani ya huu msitu. Ilikuwa jambo gumu mno. Tulitumia takriban masaa 3 mpaka saa 10:15 ndipo tukafanikiwa kulipata pango hilo.
Kwani msitu ulikuwa ni mnene, ulikuwa umeshonana sana. Saa 10 utafikiri ni saa 2 usiku na saa 7 utafikiri ni saa 12 ya jioni. Baada ya hapo ndipo tukafanikiwa kulipata pango hilo ambalo limejaa maajabu tupu ndani yake. Kumbuka msafara wa kuweza kulitafuta pango hilo ndani ya msitu huu ulikuwa ni muda mrefu, lakini ulikuwa ni jambo kubwa. Sasa baada ya kuweza kufanikiwa kupata hilo pango, yatupasa sasa kuanza safari ya kuingia ndani kwenda kutafuta dawa hii yenyewe sasa ambayo ameweza kuelekezwa mzee. Na ilituia ugumu sana kuweza kufahamu mahala ambapo ilipo, kwani pango hilo iko na milango mingi mno na kila mlango ni vikwazo tupu mpaka kufanikiwa kuingia ndani yake. Tuliweza kupiga hodi kama ambavyo alivyoelekezwa katika ndoto.
Baada ya hodi ya kwanza, hodi ya pili, hodi ya tatu, kilichotokea ni nini? Jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, ni kuombe endelea kusikiliza darasa hizi. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atufanyie wepesi na kuipokea dawa hii ya jini Usamba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.